Kwenye maisha bwana, kuna kupanda na kushuka, na wako watu ambao wanatupa mafunzo mengi sana. Nimeitazama hii video ya Paul Pogba wakati akisaini mkataba leo na AS Monaco ya pale nyumbani kwao Ufaransa. Ilinipa maswali mengi sana. Hii ilikuwa ni wakati ambapo anasaini mkataba wake mpya wa kwanza baada ya kumaliza adhabu ile ya kufungiwa kwa kosa la matumizi ya madawa ambayo yamezuiliwa michezoni. Na ukitizama namna ambavyo alikuwa akionekana, inaashiria namna gani ambavyo alipata maumivu, na anaona kwamba ni wakati mwingine mpya kwake kwenda kuyaanza upya maisha ya soka. Tunamsubiri kuona atakuja na kitu gani na nini ambacho atakuwa nacho kingine Paul Pogba, nyota wa zamani wa Juventus, Manchester United, ambako pia alifanya vizuri sana kabla ya kurejea tena pale nchini Italia. Paul Pogba tumkumbuka kwa mengi sana. Ngoja tuone nini ambacho kitakuja kutokea, kama ilikuwa ni anguko na ataibuka tena, ama anguko lake ndio lilikuwa anguko ambalo kwa sasa narudi, lakini hatakuwa kwenye ile level yake. Ni maisha mapya ambayo anakwenda kuyaanza ya kisoka, kipambana tena kwa mara nyingine. Sisi bwana tunamsubiri kama atakuja kwa namna gani, lakini alionekana alikuwa akihuzunika sana na ipata.